Bana, hapa ni uwanja wa Manispaa wilaya ya Kinondoni, mchezo wa dabi ya Simba Queens na Young Princess hii leo. Niko na shabiki wa wanachama na pia ni mwanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, tunazungumza. Mnandi, habari za wakati huu bwana?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko poa kabisa.
Amani ipo?
Namshukuru Allah, niko poa kabisa, amani ipo ya kutosha, na ndio maana umeniona niko viunga hivi kuja kuangalia burudani.
Tuzungumzie penati.
Ya
Mitandao ya kijamii mambo yamekuwa mengi huko.
Mambo yamekuwa mengi na haya yote wao waendesha mpira wa Tanzania ndio wanayahitaji haya yaendelee, kwa sababu VAR imeletwa, imezinduliwa, lakini haifanyi kazi. Lakini mwisho wa siku wale walioikataa VAR ndio saizi ndio wamekuwa wao, kile ndio chombo cha VAR sasa hivi. Yani mechi tunacheza sisi, VAR imekuwa wao, lawama zimekuwa kibao. Hawalalamiki wenyewe, wanalalamika watu ambao wanaishi mabwawani huko, hasa wapi na wapi.
Lakini wanasema kwamba hili ilikuwa sio penati halali.
Yani wao washazoea masuala ya ajabu ajabu, yani hawajazoea kucheza mpira wa kwenda kihalali, washazoea masuala ya mipango mipango, na ndio maana saizi mapema tu washaanza kupiga kelele. Si misimu mitatu hii tumekosa ubingwa, lakini umetuona hatujapiga kelele, hatujakilaumu chombo chochote kile ambacho kinasimamia mpira, na wala hatujaitaka timu yoyote. Tulichoangalia sisi, tulikuwa na mapungufu yetu ambayo tunayajua, tumeyafanyia kazi, na msimu huu tumekuja kivingine. Nadhani umeona tunapata matokeo. Kwa hiyo matokeo yetu yanawauma kwa sababu wao ndio washazoea mipango mipango. Kwa hiyo mapema kelele zimeanza, na naamini kwa tukio ambalo limefanyika juzi usiku, milango ya mahakama ya dunia ishafunguliwa. Muda wote barua zitaanza kupokelewa kule FIFA.
Kikosi cha Simba kwa hivi sasa kinaonekana kinajaribu kujaa na kuwa kizuri zaidi. Kocha Fadlu anakuwa na imani zaidi, nani amtoe, anayetoka ni mzuri, anayeingia ni mzuri. Kuongezeka kwa Elia Mpanzu kwenye kikosi cha Simba, wewe kama shabiki wa klabu ya Simba unaiona Simba wapi kwenye michuano ya kimataifa shirikisho?
Mimi Simba muda mrefu tu kabla mashindano hayajaanza ya ligi kuu, kutoka kwenye mabonanza yetu yale Simba Day, siku ya mwananchi, na kuja kwenye ngao ya jamii pia nilisema kwamba Simba msimu huu makombe ya ndani tukabidhiwe kabisa, kwa sababu sisi focus yetu ni kimataifa zaidi. Tumeshachoka kuishiwa robo finali. Hatuwezi kupata tuzo ya mashabiki bora barani Afrika alafu ubingwa hatuna, maana kile ni kilemba cha ukoka. Sasa sisi hatukihitaji kile, tunahitaji tupate tuzo ya mashabiki bora na kombe tulichukue. Pale ndo tutakuwa tumeheshimishwa kwamba kombe tunalo na mashabiki bora tumechukua, lakini hatuwezi kuchukua tuzo ya mashabiki bora alafu ubingwa unachukua wenzetu kila siku. Hicho kitu sisi ndio tumekikataa, ndio maana tajiri wetu tumempigia kelele, ametuomba radhi, amekiri makosa yake, ametusajilia wachezaji. Naamini msimu huu ubingwa wa Afrika unakuja Tanzania.
Unavyokitazama tu kikosi cha Simba pale, kila aina ya mchezaji yuko pale, anaonekana pale, lakini kasoro mchezaji mmoja tu. Wengine wanasema kwamba angekuwepo Saido, Simba ingekuwa mbali zaidi, yule mtengeneza nafasi, kutengeneza pasi za kupata magoli. Unaiona hiyo nafasi kwenye kikosi cha Simba, nafasi ya Faisal kuwepo kwenye kikosi cha Simba?
Nafasi ya Faisal tunamsubiri sana kwa sababu yule kijana tulimuhitaji wakati yuko kule kule kwa Bwaga Bwaga, aje hapa nyumbani afanye maisha, lakini kwa bahati mbaya waliomsimamia wamempeleka upande ambaye sio alouhitaji, lakini atafanyaje kwa sababu ndio wamemsimamia. Kaenda kule, lakini mwisho wa siku kule sio kwenye ndoto zake. Kila akilala anaota ndoto ambaye haina maana, ama asubuhi haiwezi kuikumbuka. Lakini kama kitu ambacho ulikuwa unakitamani ukikiota asubuhi lazima ukikumbuke. Lakini kila akilala akiota ndoto asubuhi akumbuke aliota ndoto gani. Kwa hiyo anawaambia huku mlikonipeleka sipo, niacheni nirudi ninapopahitaji. Naamini muda wowote kutoka sasa tajiri kasasema huyo mtoto anahitajika shingapi, huyo jamaa wanahitaji. Kwa hiyo muda wote yule mtoto anakuja Msimbazi ili kwenda kuongezea yale manyama. Manake amekuja Elia Mpanzu, tulimuhitaji toka dirisha kubwa. Kwa bahati mbaya ndugu zetu wamepita mlango uani kama walivyomfanyia Kibu Dennis, walivyomfanyia Lameck Lawi, lakini mwisho wa siku wakafeli kwa Kibu Dennis, wakafaulu kwa Lameck Lawi. Sasa hizo wamemharibia maisha. Lakini Elia Mpanzu pia kapelekwa kule, kasema huku sio ndoto zangu. Na yule pale kajileta mwenyewe Simba. Kaingiza mkataba na Simba na katambulishwa juzi usiku. Ndio maana nikwambia milango sasa hizi mahakama ya dunia FIFA kule kasi ishafunguliwa, barua ziende kule. Maana hawezi kwenda TFF tena. Barua zitaenda kule. Nadhani zitaenda batane kule kwenda. Watazipokea kule. Lakini naamini Faisal tunamhitaji Simba aje kuongezeka na huyu Elia Mpanzu ili kuja kusaidia Simba kimataifa kwenda kuchukua mataji, na sio shirikisho tu. African Football League naona wamesogeza mbele, maana nilitamani iwepo hapa karibuni, lakini kuna mashindano mengi hapa wamesogeza, nasikia mpaka mwezi wa pili, lakini naamini kombe lile pia tunalitaka.
Unavyomtazama, ungekuwa viatu vya kocha Fadlu Davids, Faisal kwenye kikosi cha Simba, unaiona nafasi yake kuingia moja kwa moja kwenye kikosi?
Yeah, Faisal anaingia moja kwa moja kwenye kikosi kwa sababu Faisal anakuofa nafasi nyingi. Faisal hachezi kama namba 10 tu. Namba 10 amekuja kumbadilisha Nabi. Lakini Faisal alikuja pale Jangwani akiwa anacheza namba 6 toka kule alikotokea Zanzibar. Kwa hiyo Faisal kaja kabadilishwa majukumu. Kwa inaonekana kwamba Faisal anaweza akacheza namba 6, anaweza akacheza namba 8, akacheza namba 10. Kwa hiyo Faisal akija pia anaweza kucheza hata winga. Kwa hiyo Faisal bado anaweza akaja akacheza.
Tu kwa sababu Simba ni kama gwaride. Yaani wa mbele anaweza kuwa wa nyuma na wa nyuma anaweza kuwa wa mbele. Kwa hiyo yoyote ile akipangwa, kocha akiamka, akimtupia jezi, akiingia uwanjani anakupa kitu anachokihitaji. Kwa sababu Simba sasa hivi ni kama unavyoona jeshini tu. Kama hujaweza kukimbia riadha huwezi kukaa jeshini. Jeshini kule kuna kazi nyingi sana. Unaweza kusema ah, mbona nimekuja bila gharama lakini mbona nasurubika? Ndio kazi ya jeshi, lazima ugangamale. Kwa hiyo Simba kama huwezi kugangamala utaenda mabwawani huko. Lakini ukija Simba kama uko jeshini. Kwa hiyo naamini Elia Mpanzu, Feitoto na yoyote, kwa sababu kuna mwingine tena anazungumzwa sasa hizi. Kinzumbi nadhani unampata nambari 7 ile ya boli. Tayari naye pia muda wote anaweza kujiunga na Simba. Simba msimu huu unaweza kawa balaa sana. Mimi naamini viongozi wa Simba nawaomba saizi wafungue store kwa ajili ya kuwapaki wachezaji.
Moja kati ya tarehe ambayo inasubiriwa kwa hamu ni Oktoba 19. Inaenda kuwakutanisha watani wa jadi Kariakoo Msimbazi na Kariakoo Jangwani pale. Unavyokitazama kikosi chako cha Simba hii ambayo ya kocha Fadlu Davids kule Miguel Gamondi, unaiona Simba kupata ushindi siku ya Oktoba 19?
Mimi binafsi Simba na sio kupata ushindi tu. Naamini tunaweza tukapata ushindi mkubwa, hatujawahi kupata toka Simba ianzishwe toka 36. Huo ndio utakuwa ushindi wa kwanza mkubwa tutaupata msimu huu kwenye hiyo Oktoba 19. Naamini hilo kwa sababu wao wanaenda na miemko kwamba walitufunga mara tatu mfululizo. Msimu ulioisha wametufunga mara mbili na msimu kwenye ngao pia ufunguzi wa ligi wakatufunga. Ni waahidi tu hiyo mechi bora waombe tu ifutwe, sisi tupewe pointi tusonge mbele. Lakini kama wataingiza timu uwanjani kitakachowakuta watafukuzana. Hasa mimi sitaki wafukuzane mapema, waombe tu mechi ifutwe tupewe pointi, maisha mengine yaendelee, kwa sababu hawana kikosi cha kucheza za Simba. Kama unacheza na wale King Gold ndio kwanza wametoka championship wanakuja kujitafuta, unawafunga kigoli kimoja na wao wanapata goli linakataliwa, goli halali kabisa. Je, kuna nini hapo? Ukacheza na Simba ambaye ishajipata, sitakuwa balaa. Ile tu ngao ya jamii ndio kwanza tumetoka kwenye mazoezi magumu, yani wachezaji bado hawajarudi kwenye miili yao kwenye kawaida. Lakini unaona mechi inaisha, wachezaji wao wanahema kama vyura wakitoka kwenye maji, wakiwa kwenye ardhi kavu wanahema sana kwa sababu washazoea kukaa kule. Sasa wakija huku wakipigwa na jua wanakuwa na hali moja mbaya sana. Kwa hiyo nawaomba tu wajitoe kwenye hiyo game, ikiwezekana watupe pointi tuendelee na maisha, kwa sababu sisi hatuwazi mchezo wao. Kwa hata tukizungumza leo hapa dada zetu wanacheza, ikiwezekana usiku zifungwe taa za dharura hapa tukipige.
Moja kati ya mtu maarufu kwenye kikosi cha Yanga amesema kwamba hizi goli moja moja wanazoshinda wao Yanga, huu wanasema ni mtego. Yupo mtu ambaye aliyeandaliwa dozi ambaye ni wewe. Je, unaiona Simba siku hiyo kupoteza goli nyingi?
Kwa hiyo hata walivyotufunga sisi kwenye ngao ya jamii pia ni mtego, kwa sababu wameanza na siku tufunga goli moja.
Kabisa.
Sawa, eh? Lakini wakaenda kwenye bonanza lao wakacheza fainali na Azam kwa sababu mtoto wa mjomba na shangazi wakajipigia migoli yao minne, watu wanajifunga migoli miwili, mtu anajifunga. Kwa hiyo ile ilikuwa ni bonanza, haikuwa fainali ya ngao ya jamii, ilikuwa ni bonanza. Haikuwa na hadhi ya fainali. Hadhi ya fainali ilikuwa mechi ya kwetu sisi. Ile ndio ilikuwa na hadhi ya fainali. Lakini haikuwa na hadhi ya fainali. Sasa lakini kutoka pale wameenda kupewa yale matenganyasi wakajipigia goli 17 mechi 4 wakaqualify kuingia makundi. Lakini wanarudi kwenye ligi wamecheza michezo mitatu, lakini mwisho wa siku wamekusanya pointi 9 na magoli 4. Sasa jiulize, Simba wamecheza michezo minne, wamekusanya pointi 12, magoli 10. Tofauti magoli mawili tu kutimia, yani ngoma kuwa sawa pale mzani. Maana yake tunaonekana sisi tuko bora kuliko wao, ila siku zote asiyopenda ukweli sawa utamuona. Yani hawataki kuamini kwamba Simba ni bora, kwa sababu waandishi wengi wa habari wamewasifia wao kwa sababu wana muunganiko wa miaka mitatu, maana wameongezea tu baadhi ya sehemu, wakina Dube sawa, wakina Baleke au wakina nani mwingine hao, huyu nani Clatous Chota Chama. Kwa hiyo wakaona wana watu wakajiongezea kina Boka au mashetani, wakaona wamewini. Lakini mimi niwaahidi tu binafsi, msimu huu ndio msimu wao wa kupata shida, watapigwa kama ngoma kimataifa. Nimeiangalia timu yao msimu watalia sana, na huyu Ally Kamwe ametoa ahadi, Simba kama atashinda michezo mitano mfululizo, yeye atajiuzuru kuwa msemaji wa klabu ya Bwagabwaga FC.
Mchezo wa 4.
Kwa hiyo huu ni mchezo wa 4, mchezo wa 5 ni siku ya Ijumaa. Naamini ndio utakuwa mchezo wake wa mwisho ya yeye kuondoka pale Jangwani. Na hii asitafute sababu kwamba aliweka ahadi kwamba Simba akishinda michezo mitano yeye atajiuzuru Jangwani. Aseme ukweli tu, klabu imeshindwa kumtimizia matakwa yake ambayo walikubaliana kumtoa kule Azam TV. Aseme walikuwa wanamlipa milioni 2 kwa mwezi, lakini kwa sasa analipwa 200,000.
Ally Kamwe
Milioni 1,800,000 sasa hizi imepotea. Wewe unaweza kufanya kazi?
200,000.
200,000 tu analipwa kwa sasa. Maisha magumu.
Nandi.
Timu inafanya mazoezi kwenye uwanja ule pale wa Bandari ule. Au taarifa una?
Nandi.
Bandari pale Temeke ndio wanafanya mazoezi pale sasa hivi kwenye mchanga.
200,000.
200,000 tu ndo analipwa kwa mwezi. Hata wewe mtu wa media unapata hela nyingi kuliko yeye.
Kutoka milioni 2.
Kutoka milioni 2 mpaka 200,000. Angalia hilo anguko hilo. Si hatari hilo. Kama kimbunga ni kile kimbunga Hidaya. Wewe unaweza kubaki. Kwa hiyo anatafuta sababu ya kutokea. Sababu unapotaka kuruka lazima uagane na nyonga. Nyonga yake ni Simba. Sasa tumuahidi. Simba sio nyonga yake. Tushafanya makubwa kwa Kefa Chengula, mzee wa fakti, kashakula bakola katoa ahadi. Huyu mtu mwamba kutoa ahadi shetani, katoa ahadi nyingi sana. Lakini sisi unavyotuona hapa, tushakamilisha zile ahadi yake. Tumetia moto pale chupu chupu wadau wakamuokoa. Haujaiona ile mtandaoni. Sisi ndo tumetimiza ile ahadi. Ukimwona Mwarabu anafuga ndevu kama hizi, ujue huyo lazima awe katili.
Ukimwona Mwarabu
Ukiona Mwarabu ana ndevu kama hizi, yoyote yule lazima awe katili.
huyo ni mafia.
Na hata akiwa mweusi kama mimi kumwona na ndevu kama hizi, mheshimu.
Huyo ni katili.
Huyo ni katili.
Huyo ni katili. Kwa hiyo sasa kakutana na makatili, tumetimiza ahadi. Na tumetimiza ahadi nyingine, yule hakuweka ahadi lakini kavaa msuli, tumemjibu, tumemfanyia surprise pale. Nadhani ulikuwepo pale Hashim Ibwe. Hatujamkabidhi msuli pale. Alivaa msuli Zanzibar manake kutuziaki Simba kwamba msuli ule tumecheza na Waarabu, kwa hiyo na yeye amevaa msuli kwamba mimi sio wale Waarabu wa mchongo, mimi Waarabu original wa kutoka Pemba na wanyoosha. Tumemnyoosha Unguja pale. Msuli kausahau Zanzibar kule kule, karudi tukamkabidhi msuli mpya, kaondoka nao kwa familia yake. Anasema eti kwani sisi tuna utani?
Sema goli la offside Mawili.
Tulifunga mangapi? Kwa tukilitoa moja sasa lile la Fabrice Luamba Ngoma. Je, pointi tatu zitakuwa zimeondoka?
Watu mchezoni.
Kwani goli la kwanza lilikuwa offside?
Ile ya pili.
Sasa la pili tayari tushawafunga.
Wanasema mmewatoa mchezoni.
Sio kweli, yani wao wameshashindwa. Wewe ushakumwona Konga Tembo anashindwa na mkonga wake? Ushakumwona? Yaani wao wanakataa ukweli. Yaani wao wamejiunga na Bwaga Bwaga FC, wamewadanganya ule uwanja, wamepanda mbigili zao, wakawapigia simu waleteni huku. Sio wanachezaga Lupaso pale. Kwa nini wametupeleka kule? Wakaamini kwamba kule wao watapata matokeo sababu Bwaga Bwaga wamepata matokeo ya goli 6. Kwa hiyo wao wanaweza katufunga hata goli 4. Lakini mwisho wa siku wameingia kingi. Tumeenda tumewakanyaga pale pale. Si mwaka huu tumezamilia ubaya. Kwa hiyo ni Mwamwidi Ally Kamwe. Sawa? Mechi ya Ijumaa ikiisha, si tutamtafuta. Hii ahadi aloweka, ahadi ya kwanza ile kaweka, tumemsamehe. Ile ahadi hii hatumsamehe. Hii ahadi lazima ajiuzuru kweli.
Simba akishinda mechi
Akishinda mechi 5 mfululizo, yeye atajiuzuru kula mkuu wa msemaji wa Bwaga Bwaga FC. Ile kauli ipo na clip yake ipo. Hii mechi ikiisha na Coast hapa. Sawa? Hapa ni machinjio madogo. Ukiacha ile kiembe mbuzi kule, Vingunguti, tumehamishia Lupaso pale. Pale pake tunachinja wanyama wakubwa. Wanyama wadogo wadogo wote tunachinjia hapa. Wanyama wakubwa wapeleke Lupaso, tunawamalizia pale. Sasa Ally Kamwe, Coast ni mnyama mdogo sana kwetu. Sawa? Coast ni mnyama mdogo, yule ni mbweha yule. Sawa, si ni Simba. Tunamchinja hapa Ijumaa. Alafu baada ya game ikiisha, mimi na nyinyi tutaambatana na nyinyi kumtafuta Ally Kamwe kokote alipo, ajiuzuru haraka sana. Kwa sababu anajua maisha magumu anatafutia Simba kwa kudondokea. Sasa ajiuzuru mapema.
Bwana Mnandi, tumalize na hii labda. Unavyoiona nafasi ya Simba kwa hivi sasa michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, huyu mshambuliaji wake Christian Leonel Ateba, unaiona nafasi ya kuwa yeye top scorer ligi hii ya NBC?
Nilishasemaga mbona mapema tulivyochezaga ile mechi yetu ile ya kirafiki aliocheza mechi yake ya kwanza. Sasa tulifanya hapa interview, nilisema hapa kwa huyu ninavyomuona, sawa, atafunga goli 30 plus. Lakini sasa 30 plus.
Goli
Lakini kwa sasa kadri ninavyomwangalia zaidi, maana nimemuona mechi moja tu, sikumuona vizuri. Kwa sasa nishamuona kwenye mechi mbili za kimataifa na mechi mbili za ligi, tayari nimemuona huyu mtu anaenda kufunga goli 50 plus. Sio 30, 50 plus.
Mnandi, Hiyo net ball.
Mimi nipo hapa. Bwana, Netball si unamuona kule Dodoma amepiga on target ngapi? On target 4. Umahiri wa golikipa silikuwa zote kambani hizi. Goli 50 na kuahidi. Hakuna beki wa kumzuia. Huyu kwanza sio Ateba huyu. Ukitaka kumuita muite Lionel Messi ama muite Haaland wa Tanzania. Majina yake ni hayo, au Haaland wa Tanzania.
Haaland wa Tanzania.
Lakini usimuite Ateba. Unamkosea heshima yake. Sababu Haaland kila mechi huwa anaenda kambani na mara nyingi huwa anapiga hat-trick. Sawa? Kwa hiyo huyu sawa na Haaland.
Mechi ya juzi kushinda.
Hata kama anaweza kakosa mechi moja inayofuata akapiga hat-trick. Huyu namuona anaenda kupiga hat-trick za kutosha. Mipira itajaa kwenye kabati la Simba kupitia Haaland. Huyu jamaa, huyu ana balaa sana. Yule Mukwala unamuona yule ni machachari, ila huyu ni hatari.
Mukwala?
Mukwala ni machachari, lakini huyu ni hatari.
Bwana, shukrani bwana.
Asante, nikutakia majukumu mema.